Kwanza nimefurahi kuona waandishi wengi sana mmejitokeza kwenye hili, na tunataka habari hii pia iende hivyo hivyo kwa wingi wenu, habari iende. Hebu tulia, naongea na waandishi. Kwani wewe mwandishi? Hapana, mwanamke ndo mwenye kauli. Nchi inaongozwa na wanawake hii, au vipi? Lazima nitumie sauti ya mamlaka. Okay, kwa majina naitwa Husna Sajent, unaweza kuniita Mtumwa Fuko ama Anet Wauba. Ni mwigizaji wa Bongo Movie Tanzania, lakini leo tumekuja hapa kwa ajili kuhamasisha Watanzania, si ndio?
Yeah.
Tuwe wazalendo, tuwe wazalendo, tuweze kujitokeza kwenye hili Meta, kama alivyosema Mboto, nje ndani. Unajua mambo ya nje ndani yanavyokuwaga mazuri. Nataka tuwapige hapa, tuwapige na kwao, nje ndani, nje, maliza wewe, nje ndani, tuwapige Ethiopia.
Ndani. Ndani.
Kwanza Ethiopia tumewazidi kuwa vingi sana
Vitu vingi vingi mno.
kwa miili tuna wachezaji wana miili mikubwa.
Miili, tuna wachezaji wana miili mikubwa.
Ukiangalia kwanza
Na huku nje tunawachamba. Yaani sisi tunadili na kuchamba. Yaani wale watakao kuwa jukwani tu. Tukikaa kidogo nini bwana wewe?
hivi, kwa nini najua nimeitwa hapa? Unajua nilipokuwa naigiza kwenye Mama Kimbo nilikuwa nachamba vibaya sana.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu hapa
Usichambe washabiki lakini.
tutachamba Ethiopia asipoangalia.
Sawa.
Yaani tutawapiga na tutawachamba wakitaka kuchambwa vile vile.
Kabisa.
Lengo la Tanzania wajitokeze, kwa sababu sisi kama Bongo Movie tutakuwepo, tutakuwa pale mapema sana. Kwa hiyo naomba Watanzania tuwe wazalendo. Tunapojitokeza kwa wingi tunawapa hamasa wachezaji wetu. Wachezaji wetu kuna muda wanapata morali kwa kuangalia watu. Mashabiki tunavyojitokeza kwa wingi, hata wao wanaweza kucheza mpira mzuri kwa sababu kikosi kizuri na mmekiona. Yaani timu yetu iko imara yani. Kwani hamnaga mikopo ya makocha?
Yaani kwamba nichukulia hata kwa muda.
Kama inawezekana unaambiwa mzigo mzito mpe nani? Muda toke huko. Mnyamwezi kuna mtu huyo. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wajitokeze, sisi tutakuwepo, tukawape support timu yetu ya taifa, maana tukiwa sisi wazalendo hata pia tutawapa mashabiki morali kama nilivyosema mwanzo. Mimi nitakuwepo mapema pale, nitakuwa nimebeba ugali wangu mkubwa sana. Kwa hiyo atakayetaka pia ugali aje kwangu.
Akuone. Na kuna maandazi unauzaje?
Na kuna maandazi. Kwa hiyo mtu akijiona kwamba hajabeba kitafunwa, mimi nitakuwa na maandazi ya kutosha pale. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wa Tanzania, tutakuwepo wengi sana. Yaani hapa sisi wasanii wachache, lakini tumekuja kuwakilisha tu wenzetu. Kwa hiyo wengi tutakuwepo, tukasapoti timu yetu, tukawapige tu Ethiopia.
Hakuna.
Hawana maajabu bwana.
Hakuna baya.
Nimevua mpaka viatu.